Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti hii, bajeti ya Wizara ya Nishati. Na kabla sijaanza kuchangia, nipende kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri kwamba nimepata simu kutoka kwa Engineer Maro na Engineer Saidi wa TANESCO na Engineer Fumbuka. Nashukuru sana, wamefika kwetu, wanasema wilaya ya Muleba watashughulikia vijiji 22, lakini nikasema mzee wa Mbongoshi, mbona niliomba 28? Kwa hiyo nashukuru kwa 22, naendelea kuomba kwa vile vinane, lakini katika vile vijiji vilivyobaki kuna kijiji kimoja kina utata, kijiji cha Bugasha kilichoko kando kando ya jeshi la Kaboya ambacho kinapiganiwa na watumiaji wetu. Mzee, angalia angalia, uwape kipaumbele vijana wale, wana kazi kubwa. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia. Mimi ni mdau wa mafuta, ni mtoto wa sekta hii, na leo nitachangia nishati upande wa mafuta tu. Mheshimiwa Spika, najua unajua mimi niliingia kwenye sekta hii mwaka 1984 nikiwa kijana navaa kaki na marapurapu na radio call, nikifungua valve na kupima matenki. Mapenzi ya Mungu nikapanda mpaka nikawa naibu waziri nishati. Yaani kutoka kufungua valve mpaka kuwa naibu waziri, unaweza kuona mambo hayo. Mheshimiwa Spika, mafuta ni jambo muhimu, na katika ukusanyaji wa mapato sekta ya mafuta inasaidia serikali kukusanya mapato kwa kutumia jasho kidogo. Yaani TRA wanakuta pesa zinakuja mezani kwa kutumia sekta ya mafuta. Tunatumia lita karibu bilioni 3.14 kwa mwaka, na kwa petroli serikali inakusanya shilingi 792, dizeli shilingi 668 kwa kila lita, na mafuta ya taa shilingi 615. Mafanikio ya umeme, tumefuata mafanikio mazuri makubwa sana katika kusambaza umeme, yametokana na sekta ya mafuta. Mheshimiwa Spika, unakumbuka ukiwa umekaa kiti hicho, ukiwa naibu waziri, ukiwa naibu spika, na mimi nikiwa mjumbe wa kamati, nikiwa pale nimeshika microphone, tuliweza kutenga pesa zilizoweza kusababisha REA isambaze umeme kiasi hiki. Lakini Mheshimiwa Spika, hata kasi hii tunayoiona ya RUWASA kusambaza maji, kama anavyosema waziri wa maji kwamba unapomuona kobe juu ya mti ujue amepandishwa. Sekta ya maji imepandishwa na sekta ya mafuta, kwa sababu ile pesa ring fenced ya maji ya mafuta ndio inasababisha kasi hii tunayoiona. Mheshimiwa Spika, hata sekta nyingine iwe reli iwe nini, wana pesa wanapata kutokana na mafuta. Mheshimiwa, nimebidi niyaseme hayo ninapokumbuka miaka 37 ya utumishi katika sekta ya mafuta. Nizungumzie bomba la mafuta. Niwapongeze marais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Jenerali Kaguta Museveni wa Uganda kwa kufanikisha mchakato wa bomba la mafuta kufika hapa. Mimi kwangu katika bomba la mafuta la zaidi la mno ni kwamba kuwa na mkuza wa bomba la mafuta unasaidia kuhamasisha utafutaji wa mafuta. Kitaalamu sisi tunayo mafuta katika bonde la kutoka Albert kusuka mpaka Tanganyika na Rukwa, Eyasi Wembere kuja mpaka kwetu huku, lakini zile wanaziita stranded reserve, yani ni reserve ziko huwezi kuzifikia kwa sababu hakuna miundombinu. Kuwepo kwa bomba hili kutatusaidia. Mimi ndiyo faida kubwa ninayoiona, ninachoomba kasi kubwa iendelee. Lakini mheshimiwa, wakati napongeza hiyo, nipende kuiomba serikali, na hii naiomba serikali kwa ujumla wake, sio waziri. Tanzania tumekuwa na mapungufu katika kutafuta mafuta. Kumbukumbu zangu haziko sawa, sikumbuki kama kutoka mwaka 2011 kuna leseni ilitolewa ya kutafuta mafuta. Mheshimiwa Spika, huwezi kupata mafuta bila kutafuta. Lazima kutafuta, na kutafuta kuna gharama. Nimesoma taarifa ya kamati, nimesoma hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri, hatujafanya lolote. Hizi pesa zilizotengwa katika kutafuta Eyasi Wembere, sijui Mnazi Bay, si chochote, si lolote. Kuchoronga kisima unahitaji bilioni 100. Hizi pesa zilizo Si lolote. Na Mheshimiwa Spika, niliseme kazi ya TPDC kubwa ilikuwa kuhamasisha promotion, upromoti kusudi wadau waje wachimbe. Ukitaka uchimbe wewe kama taifa utamaliza miaka 400, miaka 100. Sisi tunataka kuishi leo, tuchimbe mafuta leo tuweze kuyapata. Mheshimiwa Spika, inasikitisha hatujatafuta mafuta kwa zaidi ya miaka 10, hakuna kilichofanyika. Hata hii mafanikio ya Embele, nimesoma kwenye taarifa Embele, hakuna kitu kimefanyika. Mheshimiwa, tuamue kama taifa, na najua utata ulipo. Nani atachimba atapata nini? Ni kanuni ya dunia, huwezi kuibadilisha. Ama uende PSA, au uwe na pesa umtafute mkandarasi, au utumie concession. Kama unadhani utaliwa, wewe tafuta pesa zako utumie contract uchimbe. Yakikosa inakuwa kwako. Kisima kimoja bilioni 100, vichimbe 10 vikose trilioni 1, utawaambia nini watu hapa? Kwa hiyo ama utumie PSA kama anavyosema mzee mmoja, ukitaka kura na wewe uliwe kidogo, PSA mgawane mwende mbele, au uende kwenye concession kusudi mwende ule mrabaa. Haina ujanja, haina ujanja. Lakini bottom, tunataka mafuta leo. Tunataka mafuta leo tuchimbe, na uwezi kupata bila kuchimba. Nimeangalia Uganda kutoka mwaka 2002 mpaka sasa wamechimba visima 100. Hivi vya EAC mbele vitatu tena vifupi, hatutafika popote. Mheshimiwa Spika, bomba la kwenda Uganda litapeleka gesi ya kupikia au natural gas Uganda, na kuna agenda ya kupeleka gesi Kenya. Mimi ni muafidhina katika hilo, na niliwahi kuwa katika kiti cha maamuzi nikiwa Gasco, nilikuwa nakataa gesi kwenda Kenya. Tutapeleka gesi Kenya, atatengeneza mbolea, atatuuzia mbolea, yanakuwa yale ya parachichi, yanakuwa yale yale ya mahindi. Mheshimiwa, tuchimbe gesi Mtwara, kina kifupi, tuchimbe Lindi, tuchimbe nyumbani Mkuranga, kuna gesi, tutengeneze kiwanda cha mbolea. Kiwanda cha mbolea kina makando kando, haiwezekani tukatafuta makando kando kuyaondoa kwa miaka yote. Tukubaliane leo kiwanda cha mbolea kianze, kwa sababu tunahitaji mbolea. Mheshimiwa Spika, nizungumzie usalama wa mafuta, na ameizungumza mwenzangu Mheshimiwa Mansuri, na wewe ulizungumza wakati tunahitimisha ile bajeti ya mazingira. Tatizo liko wapi? Tunayo sekta ya bodaboda na wale wanahitaji mafuta, kwa sababu mafuta ni upatikanaji wake, wasipoyapata watayatafuta vyovyote. Namna ya kufanya, na kweli EWURA mjiangalie. Zamani tulikuwa na vituo vya aina tatu: fuel service station, fuel station na cab site. Wale wakongwe wenye faida ya umri kama mimi, ulikuwa ukienda kununua mafuta utayaona yanapanda kwenye chupa, wanasonga hivi alafu yanakwisha. Tuanzishe vituo hivyo vidogo ambavyo vinaweza kuwa vijijini, vijana wanatunza lita 100, 200, 300 salama. Yataangalia ubora wa mafuta, usalama wa mafuta na uwezo wa kupatikana kwa karibu walipo watu. Hatuwezi kuepuka biashara ya bodaboda, tunazihitaji pikipiki leo kuliko siku nyingine. Kwa hiyo EWURA, na mnaweza kuja, nitawaelekeza bure. Lazima muende kwenye campsite muweze kupunguza gharama, ndio tutaweza kusambaza vituo mpaka vijijini. Mheshimiwa Spika, nizungumzie uagizaji wa mafuta. Uagizaji wa mafuta, nimesoma taarifa yako, maendeleo yameonekana. Lakini mimi katika mafuta ninachotafuta ni nafasi ya mafuta kuchangamsha uchumi wa nchi. Sisi location advantage ya Tanzania, ambayo nasema location advantage sio faida, faida ni kutumia hiyo location advantage. Sisi tuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwauzia wenzetu, pamoja na taarifa ya waziri kwamba tumepunguza premium kwenda wastani wa 36. Lakini Mheshimiwa Spika, tujipime na Kenya. Tanzania tunaposema premium ya 22, 25, 58, Kenya wanasema 4, 5, 6. Kwa nini premium Kenya zinakuwa nafuu, premium Tanzania zinakuja juu? Lakini jiulize, kwa nini unapowaita watu walete bid kuja kusupply mafuta, kwa nini wanakuja wawili kila siku? Ukimuita ni yule yule, ni Magesa na Mwijage, kila siku Magesa na Mwijage, kwa nini hawaji 10? Lazima tujipime, tuangalie katika mfumo mzima kuna nini hapa. Ndiyo maana tunapata mafuta yenye gharama kubwa kiasi kwamba hatuwezi kupata competitive advantage. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa Anthony Mavunde atafuatiwa na Mheshimiwa.